Leo ndo utajua ule msemo unaosema hakuna mwanaume wa peke yako. Huo ni msemo ambao watu wengi sana wanapenda kuutumia kutokana na tabia za vijana wengi wa siku hizi kujihusisha katika mahusiano na wanawake zaidi ya wawili au mwanamke zaidi ya mmoja. Hili ni jambo la kawaida sana kwa vijana wa sasa hivi. Lakini kuna jambo ambalo limetokea leo kupitia Instagram. Mange Kimambi ametupasha habari ya kusema kwamba Rayvanny amerudiana na Fayma. Ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana, na leo hatimaye limetimia na kuona kweli kabisa huenda hizi stori za Mange Kimambi zina ukweli. Basi jicho la huruma na macho ya watu wengi sana wakawa wanamtazama Paula kuona atafanyaje baada ya hizi taarifa, kuona reaction ya Paula itakuwaje baada ya taarifa hizi za Mange Kimambi. Of course Mange Kimambi akiposti kitu inakuwa ni rahisi sana kwa watu mbalimbali kukiona kwa urahisi. Na bila shaka Paula ameweza kusoma namna ambavyo Mange Kimambi ameelezea story nzima kwamba Rayvanny na Rayvanny wamerudiana na of course wamekutwa kwenye mgahawa huu mpya wa Rayvanny ambao unajulikana kwa jina la Havana. Hivyo inasemekana leo hii Rayvanny na Rayvanny walikuwepo hapo katika mahaba mazito kabisa, wanakisi na vitu kama hivyo. Basi watu wengi sana tukawa tunasubiri kuona Paula atafanyaje baada ya hizi taarifa kusambaa sana kupitia mtandao wa Instagram siku ya leo. Na haya ndiyo maamuzi ambayo ameweza kuyachukua Paula moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kwanza kabisa ameweza kuposti haya maneno ambayo ameandika kama ifuatavyo, na baadaye Paula ameweza kuposti picha ya mama yake. Haya ndio maneno ambayo Paula ameweza kuandika. Amesema, pale ambapo ninasema kwamba nimebarikiwa simaanishi kuwa na pesa nyingi au vitu mbalimbali, hapana. Lakini ninamaanisha hali mbalimbali ambazo zilitumwa kwangu ili kuniharibu, lakini nimepambana nazo kwa namna moja au nyingine na hazikugusa nafsi yangu. Hii ndio maana halisi ya mwanadada Paula, ambapo ameandika kupitia Instagram account yake. Amesema yeye amebarikiwa na vitu vingi sana, lakini anaposema amebarikiwa hamaanishi kuwa na hela nyingi, hapana. Amebarikiwa kupambana na hali mbalimbali ambazo zinatumwa katika maisha yake, lakini hazimgusi na wala haziaffect kabisa nafsi yake. Hayo ndio maneno ambayo Paula ameweza kuandika, lakini ukitazama haya maneno na ukilinganisha situation ambayo imekuwepo siku ya leo, basi moja kwa moja utajua kabisa huyu dada anaonekana kabisa kwamba hatojali wala hajali kabisa ishu nzima ya Rayvanny kurudiana na Fayma. Lakini kiukweli utajua kabisa kwamba huyu dada anaumia kimoyomoyo. Sasa hapa chini, baada ya hii post ambayo aliposti hapa, kuna picha ambayo ameiposti. Picha iliyofuata ni picha inayomuonyesha yupo yeye pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. Sasa alivyoposti hii picha ndio imetuletea picha kamili kwamba huenda Fayma ameumia kweli kweli na ameamua kumposti mama yake. Kwa kweli katika maisha yetu ya kawaida, ukiumizwa na mtu, ukiumizwa na mpenzi wako, basi utamposti mtu ambaye unaona mara zote yuko na wewe, mara zote anakupa moyo vizuri, anakufariji, na mtu huyo ndiye ambaye Paula amemposti siku ya leo. Amemposti mama yake ambaye mara nyingi sana akiwa na shida mbalimbali, mama yake ndiye anakuwa msaada mkubwa katika maisha yake. Ndicho kitu ambacho Paula amekiposti siku ya leo, akimaanisha kwamba sawa Rayvanny amemuumiza, lakini kamwe mama yake hawezi kumuumiza hata siku moja. Mama yake atasimama, atapambana na yeye kwenye shida na raha. Huo ndio upendo wa mama jinsi ulivyo, lakini upendo wa mwanaume mara nyingi sana unakuwa ni maumivu mwishoni, lakini upendo wa mama mara zote unakuwa ni upendo usiokuwa na kikomo, upendo usiokuwa na mwisho. Ndiyo maana halisi ya mwanadada Paula, na kitendo alichokifanya leo inamaanisha kabisa kwamba huenda ameumia, lakini akikaa chini na akifikiria kwamba mama yangu bado yupo, ananipenda na vitu kama hivyo, basi Paula anapata nguvu tena na anapata nguvu tena ya kusimama na kuendelea na shughuli na harakati zake za hapa na pale. Na kama ambavyo unajua sasa hivi Paula yupo kule Paula yuko kule Uturuki Kwa ajili ya masomo, hivyo basi na hatakiwi kuwa na mawazo mengi sana, inabidi aweze kufocus katika masomo ili aweze kufanya vizuri zaidi. Sasa hayo ndio maamuzi ya Paula aliyofanya leo, kwamba ameposti picha mama yake, lakini pia ameposti maneno ya kusema kwamba hatingishwi wala hababaishwi na vitendo mbalimbali ambavyo Rayvanny anavifanya. Hii yote ni kutokana na information ambazo Mange Kimambi ametupatia jioni ya leo. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kunipa comment yako yoyote, ushauri kwa Paula, unahisi afanyaje ili aweze kukabiliana na swala zima hili, afanyaje? Lakini pia unahisi Rayvanny alichokifanya siku ya leo kina effect gani kwa Paula, lakini pia kina effect gani kwa Rayvanny? Unahisi amerudi kwa Rayvanny kwa mazuri au unahisi ni jambo tu la hit and run kwamba amerudi ili tuamtumie na baadaye aweze kurudi tena kwa Paula? Hapo chini nikutane na komenti zako zote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.